Naomba hela yangu. Mimi usinichezee na unanijua. We mtoto unataka roho yangu utaipata. Yaani mimi nakutuma lole. Nenda dukani, unaenda dukani unaibania 200. Wewe wa kuibania 200 yangu wewe, unajua mimi hela naipata wapi? Eh? Unajua hela mimi nakoipata?
Anti tafadhali naomba nisamehe, nimepoteza kibahati mbaya tu anti. Mama yangu naomba nisamehe tafadhali.
Hilo neno hilo nisamee huku mimi hela yangu siioni, 200 yangu siioni. Ndo kitu ambacho mimi sitaki kusikia. Umenielewa vizuri? Hivi unavyoniona hivi mimi. Babako si unamwona anatoa hela nyumbani, lakini mimi mtafutaji na unajua mimi sio kama yule mamako mzembe mzembe. Mimi mtafutaji. Sikai chini. Siweki kitako chini kama mamako. Mimi natafuta na mme wangu anatafuta. Sasa leo hii umeingia cha kike baba. Yaani wewe umechukua hela yangu, mimi hujachukua hela ya babako wewe. Umenielewa vizuri? Naomba hela yangu. Nipe hela yangu, nishakwambia. Umenielewa vizuri? Nataka 200 yangu. Wewe
Hey, ngoja ngoja. Ngoja kwanza dada. Ah, shida nini?
Huyu mtoto mwizi. Kaa chini, kaa chini. Huyu mtoto mwizi sana huyu. Nimemtuma dukani vizuri tu kakaangu. Kaenda. Kaleta nilichomtuma, lakini cha ajabu kapoteza 200 yangu. Na hajaipoteza mimi najua mtoto mwizi. 200 yangu kaiba.
We dada wewe. Shilingi 200 kweli ndio unafanya mpige mtoto kiasi hichi?
Kakaangu nafikiri unielewi. 200 ndio liko zalisha 1000. 200 ndio liko zalisha 10,000. Kama leo naidharau 200 unaona mimi mpuuzi hapa, basi hata hela zingine sidhani kama utakuwa na thamani nazo. Nataka hela yangu. Huyu leo atanieleza, kazoea sana huyu.
Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Subiri, subiri kwanza. Okay, sawa, sawa, sawa. Subiri. Subiri. Ah. Hapa kuna shilingi 1000. Basi utafidia kwenye 200 yako, ila usimpige mtoto bwana.
Mimi nilijua unatoa 10,000, kumbe 1000. Ndio nimuone huruma huyu. Atazoea. Haya, nyanyuka twende. Nyanyuka twende.
Asante sana kakaangu. Ah, poa, sijali. Basi dada, usimpige.
Nyanyuka twende, mshenzi mkubwa wewe. Haya ni maisha yangu kaka, tafadhali eh. Haya. Piga magoti hapo. Piga magoti hapo. Toka nzio. Haya. Piga magoti. Nisikilize nikuambie. Hapo unapiga magoti mpaka mimi nitakapokuambia basi. Umenielewa vizuri?
Lakini anti naumia.
Wewe nimekuambia hizi habari anti unaumia, mimi sizihitaji. Umesikia wewe? Usinitafutie matatizo mtoto, umenielewa wewe? Mimi sio anti yako hata kidogo. Nisikilize vizuri. Umenielewa vizuri wewe mtoto?
Sawa mama.
Piga magoti mpaka nitakaposema mimi basi. Umenielewa vizuri? Naingia ndani. Naenda kula kidogo. Make njaa inaniuma. Shaniongelesha hapa, umenipunguza asilimia zangu. Naenda kula. Nikitoka kula nitakuja niangalie na kuongezeaje dakika au na kupunguziaje dakika. Umenielewa kikaragosi wewe? Na mpango wa kukaa unatangaza nje mimi nakutesa, sitaki iwe mwanzo na mwisho. Umenielewa wewe? Ha? Shenzi mkubwa wewe. Ole wako, niokotee chupa haraka sana, niokotee chupa. Unanipaje hivyo? Shenzi mkubwa wewe. Ole wako upige kelele nje watu wasikie. Kenge wewe.
Natamani kukata tamaa, ila sio jibu kwa mtafuta, jibu ni kukakama. Nishazoea kulala na njaa, kwangu shida mazoea, mtoaji ni Mola Jala. Alinifunza mama, kuna mwema na adui, akanisihi sana nisiwe kiburi, ninyamaze nkitukanwa, kuna jipya silijui, na ukikosa huchutama. Kile napojaribu sifiki, nikikishika kili.
Ah, msomi. Vipi ndugu yangu?
Ah, poa.
Fresh.
Fresh kabisa.
Ududu.
Ududu.
Sema nikwambie nini mwanangu? Mama kambo jau sana.
Yaani anampiga mdogo wako vibaya mno. Mtaa mzima anajua. Unasemaje? Sio unasemaje tena, tabia hajaanza leo tu, kila siku lazima tusikie kelele nyumbani kwenu. Yaani wewe mama Kambo, ndio maana watu wanasema mama Kambo jau hataki kulea mtoto. Yaani anapigwa vibaya mno, yaani nakuomba rafiki yangu kamsaidie mdogo wako.
Ndugu yangu mimi Lole.
Oh boy! Nimempa umbea tu kidogo nusu kaondoka. Kisha nikata steam.
Laji nini?
Mama, nimepewa taarifa mdogo wangu Lole anapigwa huko mitaani na yule mama wa kambo ambaye anaishi na baba yetu. Mama, nahisi sasa hivi tayari watakuwa washafika nyumbani. Nilichokuwa nakuomba, twende mama tukamuone mdogo wangu Lole. Twende tukamuone Lole mama, anateseka sana.
Laji, vitu vingine basi ukisikia uko usije kuniambia, hilo inaniuma. Alafu ninaumia sina cha kumsaidia mwanangu. Wewe mwenyewe unajua kama mimi siruhusiwi kabisa kwenda kwenye ile familia. Huyu babako unaishi naye hataki kabisa hata kusikia. Alafu pia hata babako mzazi, mimi na yeye tushamalizana kwamba yeye aishi na Lole na mimi niishi na wewe. Ina maana kama kule anapigwa, mimi sina cha kumsaidia mwanangu. Hivi nikitoka hapa nikitoa miguu yangu nikienda kule, unadhani babako hapa atanifanya nini? Usio unakuja kuniambia basi, vingine vinaniumiza.
Mama, hapana. Mama, unamjali sana baba wa kambo. Mama, unamjali sana baba wa kambo kuliko hata sisi. Mama, unanionyesha udhaifu mkubwa sana. Kumbe mama huna mapenzi ya dhati kwetu mama. Yaani nakwambia tukamuone ndugu wangu Lole unakataa kweli mama?
Laji, wewe hujui. Hujui mwanangu, ila kama ungekuwa unajua wala usingesema hivyo. Ila mimi mwenyewe inaniumiza, naumia sana. Najua yote anayoyapitia mwanangu, lakini sina jinsi. Siwezi kumsaidia. Hivi unadhani mimi nikienda kule inakuwaje?
Mama, nashukuru kwa kunionyesha udhaifu wako mkubwa sana. Acha mimi nikapambane mama. Acha nikamwangalie mdogo wangu mama.
Usinila. We, Laji! Laji!
Mungu, mbona sielewi haya mimi ninayopitia? Kuna muda natamani kuishi na watoto wangu wote wawili, lakini naona kama itakuwa ni ngumu. Kuna muda naumia sana kuona mapito anayopitia mwanangu, lakini nashindwa kuonyesha naumia moyoni. Mungu basi mlinde mwanangu, najua kwamba anateseka sana, lakini muda kumchukua na uwezo sina. Mungu wangu nisaidie. Inaniuma, inaniuma. Sijui itaisha lini, itaisha lini, itaisha lini mambo yote, itaisha lini? Nikaa basi hata na wanangu tukae, hata kama tuna maisha ya shida basi tukae.
Lole! Lole! Lole!
Wewe kama nani umekuja hapa kugonga gonga hivyo kama mwizi? Kitu gani? Eh? Kwa hiyo mamako kakutuma huko eh? Na ukahaba wake kakutuma, nenda kamtongoze baba yako. Mwanaume mzima, mtoto wa kiume bado mdogo sana wewe. Unatumwa mambo ya mapenzi ya wazazi wako. Mshenzi mkubwa. Haya, toka hapa kwangu.
Mimi sijaja kwa ajili ya mambo yenu, nimekuja kumuulizia Lole yuko wapi?
We koma wewe. Ulomweka hapo mfanyakazi wako nani? Wa kusema kwamba ukija hapo unamuulizia Lole unampata. Ushike adabu yako we mtoto. Bado mdogo sana wewe. Kama kuna kitu umetumwa na mzazi wako, huyo mama yako, mwambie hapa kwangu kuko vizuri. Na kama kibiriti basi bado kipo vizuri sirdi. Umenielewa vizuri we kijana?
Hapa kwangu sio kwa kuja kugonga gonga hivyo kama mpumbavu. Nganga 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 nganga. Wewe unagonga geti hili hivi? Pumbavu nini wewe? Toka hapa kwangu na nisije nikakuona tena.
Kwani kosa langu liko wapi?
Nitakuitia kelele za mwizi, mshenzi mkubwa ufe hapa. Mwizi! Shenzi nini wewe? Kama mamako amekutuma basi mwambie hapa kwangu stop. Pumbavu. Lole, lole. Lole kaingia mkutoka vigumu sana. Mshenzi mkubwa wewe. Siku nyingine nikuone hapa unakuja kwangu. Puuzi nini wewe? Nakuja. Karibu.
Hili nalo la kutoa hili.
Na hivi lishachoka.
Vipi?
Safi.
Mbona nimegonga geti muda mrefu sana, hamjaja kunifungulia?
Nilikuwa kule jikoni kule mume wangu.
Na mbona umekuja wewe wakati mara nyingi nimeshazoea Role lazima aje nifungulie geti.
Si unajua mwanao tena mtundu kashacheza kachoka. Kanambia mama, yaani alivyokula tu chakula kile cha jioni. Mama, mimi naenda kulala nimechoka. Kaambia kaoge kisha ulale. Kitambo saizi nafikiri anaota huko mababu zake.
Sasa sawa, tunaweza tuendelee.
Laji. We Laji. Laji. Hebu toa mkono shavuni basi. Nini?
Mama, hem tujaribu kumuomba huyu baba ambaye tunaishi naye. Tukamchukue Lole. Lole anateseka mama, anapitia kipindi kigumu mama, haujui tu.
Laji, hilo swala haliwezekani. Mwanangu, narudia tena, hilo swala haliwezekani. Yaani sio kwamba unaumia peke yako, mimi mwenyewe naumia sana. Natamani sana kukaa na wanangu wote wawili. Lakini haiwezekani kwa sababu huyu baba yako hapa kakubali mimi niishi na wewe hapa. Na Lole aishi kule kwa baba yenu. Sasa unadhani tukisema kwamba tumchukue tuishi naye hapa, huoni kama tutafukuzwa wote? Tutaenda kuishi wapi?
Mama, na vipi Lole akapata tatizo baya?
Hapana. Kuwa na amani. Mimi naamini hawezi kupata tatizo lolote kwa sababu baba yenu yuko kule, hawezi kubali mwanae apate na tatizo afu amwangalie tu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kuwa mvumilivu mwanangu. Mungu atatusaidia. Ipo siku tunaweza tukaondokana na haya matatizo yote na tukaishi wote watatu.
Hapana mama, mama wewe unamjali sana baba wa kambo kuliko hata sisi. Yaani kuna muda naona hata hauna mapenzi ya dhati kwetu mama. Kuna muda mimi naumia mama kuona unatupotezea. Lole anateseka, twende tukamchukue tuje kuishi naye, kwani kuna nini? Hata kama kule kuna baba yetu mzazi, ila hamna. Anaumia tu mama.
Laji, mimi siwapendi nyie. Hivi unajua ni kiasi gani mimi naumia? Unajua ni kiasi gani naumia mwanangu anavyokaa mbali na mimi? Lakini sina jinsi, nafanyeje? Unapokuwa unaongea hivyo unaniumiza na mimi. Kuwa mvumilivu mwanangu. Ipo siku ya matatizo yote yanaweza yakaisha. Na tukaja tukaishi wote. Tukawa tuna amani kabisa. Kuwa mvumilivu mwanangu, mimi nawapenda sana. Ila sina cha kufanya. Alafu sina uwezo wa kuishi na nyinyi wote wawili hapa. Hapa inatakiwa ubaki wewe tu.
Mdogo wako abaki huko kwa baba yenu.
Mama, nimechoka. Nimechoka mama. Nimechoka, kila siku unanidanganya, kila siku unanidanganya kwamba tutaenda kumfuata Lole. Mbona humfuati sasa? Mama, nimechoka. Hayo maneno ya busara, hayo maneno ya kunipa mimi imani.
Laji,
Nimechoka, naona hayanisaidii. Mwenzetu anateseka mama.
Laji, usiwe hivyo basi jamani. Usiwe hivyo, mimi naumia na mimi. Basi mwanangu, kuwa mvumilivu, sawa? Sawa babangu. Sawa?
Mke wangu, unataka kuniambia unioni, si ndio? Eti mbona kama unaonekana uko sawa? Una shida gani? Mbona acha hizo basi. Mimi naongea na wewe alafu wewe unaendelea kuchezea simu, ndio maana gani sasa hiyo? Kuna tatizo?
Naona kabisa unataka kurudiana na mzazi mwenzio.
Hivyo kabisa unahisi kabisa hilo jambo linawezekana, si ndio? Mzazi mwenzangu tayari alishaamua kuanza maisha yake upya. Ameolewa na mwanaume mwingine. Ndio maana mimi pia nikaamua kukuoa wewe. Kulikuwa kuna haja gani mimi na wewe kuoana kama naweza kurudiana naye yeye? Mbona hivyo lakini?
Na wakati wanakuja hapa watoto wako, kama Laji anakuja hapa, akija ananitukana, anakuja hapa Laji anafanya fujo, mambo kibao yanapitia hapa, mimi niko peke yangu. Mpaka saa ingine nasemaga kwa nini wako hivyo watoto wanamuona baba yao huko na mama yao, ndio maana mimi wanakuja wananidharau. Lole nikimtuma ananifanyia jeuri, nitakachomwambia ananijibu anavyojua yeye. Na wewe pia hata sikuelewi.
Mke wangu, hawa watoto ni wa kwako pia. Unataka kuniambia watoto wanakushinda akili au nguvu? Nimekuoa wewe uje hapa nyumbani kwangu ili uweze kuwaongoza wanangu. Sasa unashindwa tena kuwaongoza kweli? Unashindwa kuwachapa labda?
Mimi mume wangu naweza nikasema hapa niwapige, lakini huwezi jua. Nikaonekana mimi nawaonea kwa sababu sijawazaa. Unanielewa? Yaani natamani angekuwepo mtu hapa mwingine humu ndani aone mimi ninayoyapitia mume wangu kwa watoto wako.
Basi sawa mke wangu, ila naomba ujue nakupenda sana. Na kuhusu watoto, nitakaa nao chini, nitawaelekeza, na kama wataendelea basi nitawaadhibu mbele yako, ili ujue kwamba hakuna mtu yeyote ambaye nampendelea. Sawa?
Role. Lole. Lole. Role, mtoka bana nikusalimie. Mimi nataka kwenda zangu kazini ujue. Role.
Mwanangu, napenda sana kulala, na hii tabia umeirisi kutoka kabisa kwa babu yako. Hemu amka. Role. Role. We Role.
Role. Mbacha masihara. Role. We Role. Role. Hemu amka bana, hemu acha masihara Role. Hemu amka. Role. Waifu. Mke wangu.
Hem, njoo, njoo. Wewe Lole. Lole, hebu amka wewe.
Kuna nini mume wangu? We Lole. Lole.
Mwanangu. Mwanangu Lole.